اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Na mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa ukifuatilia toka tumeanza ziara ya kimasomo na wanafunzi wa shule ya Assalaf Islamic Seminary. Tumetoka katika mji wa Arusha na leo tuko hapa Tanga. Bado tunaendelea kutembea na kutizama vivutio katika mji huu wa Tanga, mji mkongwe, mji ambao una historia yake kubwa. Na leo tuko katika maeneo haya ya mangrove, nadhani tupo na gaida wetu ambaye tutamsikiliza na atatuambia yale ambayo yanapatikana hapa. Mimi naona tuko juu ya bahari, lakini bahari ambayo imeotesha miti. Wakati nafika paka mmoja wa wanafunzi wangu, kabla hajaanza yote kiongozi, wakati nakuja tu tunafika pale, mmoja wa wanafunzi wangu ananiambia tunaenda baharini, tunaenda msituni.
Yes.
Nikashangaa, akasema, nikamwambia hamna shida, twende, tukifika kule tutajua ni bahari au ni nini.
Sema pia hawakukosea, japokuwa sisi ni uhifadhi. Tuseme hii ni eneo la utalii, ni utalii wa mikoko. Hii ni misitu ya mikoko. Kwa hiyo pia hawakukosea, ni mikoko ambayo inapatikana baharini.
Msitu. Baharini, kwa baharini kuna misitu baharini.
Kuna msitu wa mikoko.
Tulikuja kwa tumekuja msituni baharini. Allahu akbar, mashallah. Na kwa faida ya mtazamaji angependa kufahamu, lakini kadhalika afahamu wewe ni nani hapa na unajishughulisha nini au hapa eneo zima hili kwa ufupi kabisa.
Yes. Asante. Kwa jina naitwa Samuel Robert Matula. Mimi ni tour guide katika eneo hili. Hapa ni Mangrove Boardwalk, ni eneo la utalii wa mikoko kama nilivyokuelekeza mwanzoni.
Sawa. Na mimi pia nimekuwa nikisikia mikoko mikoko, lakini sifahamu mikoko ni nini. Labda kwa faida ya mtazamaji unaweza kutuambia mikoko ni miti aina gani na inawezaje kusurvive katika bahari. Tunafahamu maji ya bahari ni maji ya chumvi, na maji ya chumvi na mimea kuna changamoto, si ndivyo?
Yes. Ni kweli kabisa.
Vipi hii miti imeweza kusurvive hapa?
Okay. Kwanza mikoko ni miti ambayo inatuzunguka yote hapa. Kuna jamii tofauti tofauti za mikoko inayopatikana hapa. Na ni mikoko ni miti ambayo imeadapt kuishi katika mazingira ya maji chumvi au maji ya baharini, kutokana na kwamba either huenda imekimbia competition ya chakula labda au ili ifanye nini, photosynthesis, wataalamu wanasema photosynthesis mtaani.
Sahihi.
Kwa maana huko imeamini kwamba ikija katika mazingira haya itakuwa huru katika kufanya shughuli zake zote. Kwa mikoko ni miti ambayo inaweza kustawi na kustahimili katika maji chumvi.
Katika ziara yangu moja ya kutembea tembea, niliwahi kutembea sehemu moja nikakuta kuna gorofa linajengwa au lilijengwa miaka ya zamani, miaka ya 50 huko na ikitumia mikoko kama ndio chuma.
Yes.
Nadhani kuna yani mikoko ina uimara kiasi gani ilitumika vile, lakini sikupata elimu zaidi, naweza kutuambia pia, lakini kadhalika ikawa ni faida kwa wanafunzi wetu.
Yaani sawa kabisa. Ni kweli kabisa. Mikoko kama nilivyokuelekeza, hamna miti mingine ambayo inaweza kuja kustahimili kuishi kwenye maji chumvi na ikaendeleza shughuli zake. Ni kwamba ni mti ambao ni mti mmoja imara sana. Kwamba hata ukautoa hapa ukasema ukaenda kufanyia kwenye matumizi mengine, kwa mfano kujengea, ni mti mmoja ambao utakuwa ni umewekeza, sio kujenga tu, umewekeza. Yes.
Kwamba ukijenga umemaliza, mashaallah.
Uko very strong.
Naam, tukirudi sasa kwenye eneo husika lenyewe, nyinyi hapa mnajishughulisha na nini yani? Tumeona tayari tumepanda, lakini kuna mikoko. Shughuli hasa ya nyinyi kuwepo hapa kuna nini hapa?
Hapa kwetu kama jina linavyosadifu, Mangrove Boardwalk, it means ni utalii wa kutembea juu ya daraja. Daraja letu na hili nadhani wote mmeliona.
Na tupo juu ya daraja lenyewe.
Lina mita 350 tangu mwanzo wa daraja tulipoanzia pale reception mpaka mwisho wa daraja tutakapofikia. Ukishakuja ndani utakutana na vitu tofauti tofauti, kuna activity tofauti tofauti. Nadhani kumeona kuna watu wanafanya sport fishing kule, pia kuna activity za boat cruising, kuna activity nyingi za kuogelea.
Yeah.
Pia kuna activity moja ya kutembea ndani ya mikoko, maana hapa utalii wetu sana sana unategemea maji. Kuna kupwa na kujaa kwa maji. Sasa hivi maji yamejaa. Kuna kipindi maji yanakupwa. It means kwamba unakuja unakuta hapa plain hamna maji kabisa.
Hamna maji.
Kwa hiyo unapata,
Mnaruhusu maji mtu akiwa hapo, mnaruhusu mtu anashuka chini?
yes. Kuna wengine wanapenda kuogelea maji ya bahari. Kuja ndio maana kuna ngazi tumeweka hapa, unakuja unashuka.
Eneo la kuogea liko hapa. Ndio hizo nashuka unaenda.
Hapo ni kwa ajili ya kupanda boti, pia na kwa ajili ya watu wanapenda kuogelea.
Oh, mashaallah.
Kwa hiyo ukija maji yakishatoka yakishakupwa, unapata wasaa kwenda ndani kabisa kwenye msitu wa mikoko kuangalia mandhari ya mikoko. Kinachopatikana pia huko ndani kwenye msitu wa mikoko na kidogo cha maajabu ni kwamba haya maji ni maji chumvi, ila huko ndani tunafika, kuna sehemu tunakutana na kisima cha maji ambayo ni fresh water, hayana asilimia yoyote ya chumvi, hayana chembe chembe ya chumvi, matamu ambayo kwamba
Mashaallah. Maji matamu kabisa. Katikati, mmesikia jamani? Yaani huko ndani pia kuna sehemu kuna chemchem.
Si maji ya bahari yanafahamika maji ya chumvi, lakini kuna sehemu hapo ndani kuna maji matamu. Tunaweza tukafika huko au kwa sasa hivi maji kwa kuwa yamekuja eh?
Kwa sasa hivi kutokana na kwamba kuna maji mengi ya bahari hatuwezi kwenda unless kama mnaweza kuogelea.
Tutabidi tuende tunaogelea mpaka kule ndani.
Ila mkipata wasaa mzuri wa kuja asubuhi, maji yakiwa yamekupwa, maji yakiwa yamerudi baharini, tunaweza tukapata fursa nzuri ya kwenda kuangalia mikoko, misitu ya mikoko, pia tukaona hiyo chemchemu ya maji baridi, maji safi ambayo unaweza kutumia kwa matumizi yoyote, kuanzia kunywa, kupikia, matumizi yote ya majumbani.
Mashaallah, barakallahu fik. Basi asante sana, tukushukuru na sisi tupo hapa. Ngoja tuendelee kutizama bahari, lakini kadhalika na utalii wa msitu wa mikoko.
Yes.
Nashukuru sana, acha tuendelee kutizama na tujionee mengi katika bahari hii. Na wanafunzi wangu, vipi hali zenu?
Sawa.
Nzuri.
Mnajionaje toka mmefika hapa?
Nzuri.
Mnaonaje mazingira ya msitu? Yuko wapi ile nani Aksam? Aksam aliuliza msitu bahari yuko wapi? Yuko mbali. Haya, basi ameshafahamu bila shaka kwamba ni msitu ambao upo wapi?
Bye.
Baharini. Ni miti pekee ya mikoko ambayo inaweza kuishi katika bahari. Mashaallah.
Pia ningeomba kama kuna mwanafunzi yote angeweza kupata fursa ya kuuliza swali akajibiwa, sababu karibu.
Mimi hapa.
Karibu.
Je, mikoko inatumika kama dawa?
Ndio. Mikoko ni miti ambayo zamani pia wazee wetu walikuwa wanatumia kama dawa. Sio zamani tu, mpaka sasa hivi. Kuna miti, kuna mikoko, jamii ya mikoko ambayo inatumika. Ilikuwa dawa ya kichwa, dawa ya tumbo. Pia tiba kubwa anasema uking'atwa na nyoka, yale majani yake ya mikoko yanaweza kukutibu ile jeraha lako.
Mashaallah.
Kwa hiyo mikoko ni miti rafiki. Mikoko ina faida nyingi katika mazingira yetu sisi. Mikoko haina matunda, ila mikoko ina provide mbegu ambazo zinakuwa kama aina ya tunda fulani hivi,
Na hizi mbao mnazitengeneza na nini hizi?
Hizi mbao za kawaida.
ila ni mbegu, sio tunda.
Eti so, kuna hii mikoko ndio imetumika kutengeneza hii daraja au ni miti tofauti na mikoko yenyewe?
Hapana, hii ni miti tofauti na mikoko yenyewe,
Kwa nini hamjatumia mikoko na kazi ndio mnayo mingi?
kwa sababu hili ni eneo la uhifadhi.
Hamwezi kukata tena miti.
Sasa tunaihifadhi kwa sababu ni vitu ambavyo viko hatarini hata hivyo kupotea, watu wanatumia vibaya. Kwa sasa hivi ni msitu ambao unahifadhiwa.
Lakini si mnakata mti mnapanda mti.
Ano, baharini unaweza kukata mti ukapanda.
Haya, mashaallah.
Karibuni.
Lakini hii miti haina mbegu kwamba tunaweza tukaotesha.
Ipo.
Tunaweza tukaotesha nje ya bahari, ndani ya bahari.
Yes. Ano, ndani ya bahari. Ni miti ambayo inakuwa baharini au kwenye maji chumvi tu.
Bahari tu.
Na maji chumvi actually ni baharini.
Ah, mashallah. Ni bahari sahihi.
Yes.
Naam.
Tafuta maji yako kawekea chumvi.
Karibu.
Kuna mtu ana swali? Karibu tukusikilize.
Nauliza,
Uliza. Sogea huko.
kuna aina ngapi za mikoko na mikoko kwa Kiingereza inaitwaje?
Kuna
Okay. Nimemsikia swali lake. Anauliza kuna aina ngapi za mikoko inayopatikana hapa na mikoko kwa Kiingereza inaitwaje, si ndio?
Sahihi.
Tukianzia na nianze na la pili kabla la kwanza. Mikoko kwa Kiingereza inaitwa mangrove. Kwa ndio maana tukasema mangrove boardwalk. It means kwamba mangrove boardwalk ndio mikoko ambao kwenye mikoko hiyo utakutana na boardwalk. Boardwalk ndio hii tunaotembelea sisi hapa. Ndio hili daraja letu. Na katika utalii wetu hapa au katika uhifadhi wetu hapa kuna aina nne za mikoko. Kuna mkanda mweusi au mkoko halisi, au sana sana napenda kuita mkoko nini, mkoko dume. Ukisikia mkoko dume au mkoko halisi, mkanda mweusi, ndio ukiingia kwenye Google pale unaweza ukasearch true mangrove. Jina la scientific name wanapenda kuliita Rhizophora, kama mshawahi kusikia au kama ni wasomi wafuatiliaji, inaitwa Rhizophora mucronata. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni mchu. Mchu nadhani ni hii ambayo tunaiona hapa imegeuka nyuma yetu, inakuwa na majani fulani hivi ya greyish kama mnavyoona. Huo pia sifa yake kubwa inakuwa na mizizi ambayo inachomokea kutoka ardhini kwenda to the surface, kwenda juu ya uso wa dunia. Mizizi
Ijali Allah Assalaf School. Ijali Allah Assalaf School. Ijali Allah Assalaf School. Kielimu na hekima Tuzidishe kupendana kielimu na hekima, tuzidishe kupendana kama takavyo Karima. Asala, asala, we are the agents of change. Asala, ijali Allah, asala, Salafi School. Ijali Allah, asala, Salafi School. Ijali Allah, asala, Salafi School. Maadili yalo mema hutolewa kwa vijana, maadili yalo mema hutolewa kwa vijana, kwa kuzifuata sunna. Asala, asala, we are the agents of change. Asala, bil ilmi نتعلق بوصية نبينا، في العلم نتحبب بحبنا، في العلم نتعلق بوصية نبينا، في العلم نتحبب بحبنا، في العلم نتعلق بوصية نبينا، في العلم نتحبب بحبنا،